SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Kama ilivyo ada, tunaendelea kukusogezea matukio mbalimbali ambayo yanatokea katika nchi ya Tanzania pamoja na nchi jirani. Leo jeshi la polisi mkoa wa Dodoma nchini Tanzania limewakamata wahamiaji haramu takriban 51 waliokuwa wakitokea nchini Ethiopia kuelekea mikoa ya kusini. Kwa mujibu wake kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma Onesmo Lyanga, gari lenye namba za usajili T-592 AUE ndilo lililotumika kusafirisha wahamiaji hao kabla ya kukamatwa katika kata ya Bereko wilayani Kondoa mkoani Dodoma.
Leo tumeweza kufanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu 51. Hawa wanatoka Ethiopia, lakini wakiwa na wasafirishaji wa wahamiaji hao haramu wa Tanzania wawili, mmoja akiwa na miaka 23 na mwingine akiwa na miaka 39, pamoja na gari. Tukio lilitokea mnamo tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2021 majira ya saa 3 katika kizuizi chetu imara kabisa cha Bereko kilichoko wilaya ya Kondoa. Tulisimamisha gari hilo askari wetu na kufanya udadisi. Gari lilionekana limebeba matenga ya kubebea nyanya, lakini katika kulikagua vizuri ndipo iligundulika kwamba ndani kulikuwa na binadamu.
Anasema sheria za Tanzania hazipo kimya kuyanyamazia matukio ya kiuhalifu yakiwemo matukio ya uhamiaji haramu.
Sheria haiko kimya. Sheria zetu ni kali sana. Sheria ya uhamiaji kifungu cha 46 kidogo cha kwanza pamoja na A mpaka G sura ya 54 kama ilivyorejewa mwaka 2016. Sheria hii inapelekea maumivu sana, mbali tu na wasafirishaji watakapokuwa wamefikishwa mahakamani na kupatikana na hatia, lakini pia na chombo kilichokuwa kinatumika katika kusafirisha, basi kunakuwa na uwezekano mkubwa wa chombo nacho kuweza kutaifishwa. Kwa hiyo niwaonye tu wafanyabiashara, wamiliki wa vyombo vya usafiri kuwa makini, vyombo vyao visiweze kusafirisha wahamiaji haramu.
Mwaka jana serikali ya Tanzania iliwaachilia huru wahamiaji haramu 75 raia wa Ethiopia na kuwarejesha makwao. Na serikali ilisema kuwa ina mpango wa kuwaachilia wahamiaji zaidi ya 1000 wanaoshikiliwa katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania. Pengine mzozo katika eneo la Tigray kaskazini mwa nchi hiyo ya Ethiopia ni sababu ya wengi kuyakimbia makazi yao kutokana na vita hivyo kutishia kusambaratisha nchi hiyo na kuyumbisha eneo lote. Hata hivyo, kwa upande wake, kaimu mrakibu mwandamizi wa uhamiaji Adamu Mkuyu ambaye ni afisa uhamiaji mkoa wa Dodoma anasema jeshi la uhamiaji limejipanga nyakati zote kushughulikia matukio kama hayo.
Kwa hiyo mbinu yoyote unayokuja, na ukisema uje usiku tutakukamata, ukisema uje jua linawaka tutakukamata, useme mvua inanyesha, sisi tupo tutakukamata. Kwa hiyo nitoe wito, biashara hiyo hairuhusiwi. Wananchi tutafute kazi nyingine za kufanya.
Mimi ni Ronald Sonyo na hii ni SAVP Online TV.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.